Binadamu watasema tu, watasema. Ukisikia makelele ya watu huwezi ukafanya lolote lile. Wacha waseme, ili mradi uko kwenye mstari. Mama Mkananayo akusikia maneno tena, waliposema anatupigia kelele, mama akaenda mbele ya Yesu akamsujudia, akainama, akasema unisaidie. Akatoka nyuma akaenda mbele. Wanapokusema zaidi, toka nyuma nenda mbele, piga hatua. Wakikusema toka nyuma nenda mbele, piga hatua. Wakisema sio analima, toka hatua ulizolima. Kama unalima eka moja, lima eka 5, nenda mbele. Nenda mbele. Yaani jiongeze, ongeza fursa. Wacha wababaike, wacha waseme, we ongeza bidii, ongeza bidii. Mama yule alitoka nyuma akaenda mbele. Hiyo ndo dawa ya binadamu. Lakini wakisema ukabweteka, wanaanza kukucheka, wanafurahi, ndo tulitafuta. Kadiri wanavyoendelea kusema ndo unaendelea kupiga hatua. Kama ulikuwa na baiskeli, nunua pikipiki. Kama ulikuwa na pikipiki, nunua gari. Kama una nyumba moja, tafuta hata nyingine mjini. Kama una kiwanja Bunazi, tafuta kiwanja kingine. Toka nyuma, nenda mbele. Nenda mbele. Binadamu hiyo ndo dawa ya binadamu. Wakisema ukabweteka, wanasema tumemkomoa, tumemuweza. Mama huyu akuacha. Hata Yesu alipomjibu mama akuchukua hapana kama ni jibu, akuchukua ukimya kama ni jibu. Mama akaendelea, akajiongeza, akasema nimeomba tu, sasa ngoja nimsujudie, nimesema tu hajanijibu. Lakini Yesu alikaa kimya. Naomba tumsome mama huyu. Mama huyu anatufundisha mambo sita. Tumsome mama huyu. Jambo la kwanza analotufundisha mama huyu ni kwamba mateso ya mtoto ni mateso ya mzazi. Mzazi uhangaike na mahangaiko ya mtoto. Kuna watoto walikuwa wanacheza mchezo, watoto watatu. Mmoja akasema mimi nitakuwa baba, mwingine akasema nitakuwa mama, huyu akasema nitakuwa mtoto. Haya, mtoto akauliza, baba, 6 mara 7 ni ngapi? Sema nenda ukumuulize mama yako, mimi nashughulika hapa. Wanaigiza eh? Wanaigiza. Ina maana baba anapotaka watoto wake ni kama wajali, wanapouliza wajibu anasema nenda kwa mama yenu huko. Mahangaiko ya mtoto ni mahangaiko ya mzazi. Wahaya wanasema ekitomzairo munshenshe abamwana, kinachomhangaisha mzazi ni mtoto. Naomba katika mahangaiko hayo tuwahangaikie vizuri, wahangaikie kwa kuwapeleka kwa Yesu. Tuna methali Bukoba inasema, kwa mjomba anakuonyesha mama yako, kwa mjomba anakuonyesha mama yako. Yaani kanisani akuonyeshe mama, kanisani akuonyeshe mzazi. Yaani mzazi asimame kama kiunganishi kati yako na Mungu, lakini wazazi wengine wanasimama kama ukuta. Mwingine anawapeleka watoto Jumamosi, anawazungusha Jumamosi, asema mnaona si kanisa limefungwa? Waga yanafungwa hivi yanafungwa ili Jumapili asiwapeleke kanisani. Mwingine baba anafika kanisani ana gari, anakaa kwenye gari anasoma gazeti, mama na watoto wanaingia kanisani. Hapo mzazi anasimama kama ukuta, anasimama kama ukuta, sio kiunganishi, sio linki. Naomba mwambie jirani yako uwe linki. Leo mtazungumza Kiingereza, uwe linki. Uwe linki kati ya mtoto. Ndiyo maana Mtakatifu Monika alimwombea Mtakatifu Agustini akabadilika, akawa kama linki. Mateso ya mtoto ni mateso ya mzazi. Wachikuita shuleni kwamba mtoto wake amefanya kosa, unaona hata mama anatoa machozi kwa sababu mateso. Sema mtoto wangu umefikia kiasi hiki mpaka unaniita mzazi kwa makosa yako. Yaani mahangaiko ya mtoto ni mahangaiko ya mzazi. Kama bado wewe una mtoto, mtoto hakui kwa mama, mtoto hakui kwa baba. Hata ushauri unaowapa wakiukataa, ngoja nikwambie, si unapatia ushauri wanaukataa, wakishazaa hao wenyewe, huu ushauri uliokuwa unawapatia ndio watawapatia watoto wao. Ushauri walikuwa wanaukataa.
Tokatata yatugambira, baba alikuwa anatuambia hivi, nyie watoto msifanye hivi. Ushauri wa baba yao ndo wanaanza kuweka kwenye vitendo. Mateso ya mtoto ni mateso ya mzazi. Ndio maana pale msalabani Bikira Maria aliteseka, kwa sababu mateso ya Yesu yalikuwa mateso ya Bikira Maria. Walipokuwa wanapiga nyundo, anashtuka, anashtuka, Bikira Maria anashtuka, alikuwa anashtuka. Yaani mateso ya Yesu yalikuwa ni mateso ya Bikira Maria. Mtoto wako anahukumiwa mahakamani, mzazi analia. Kuna mwizi mmoja wakati anahukumiwa, wakamwambia una neno la mwisho la kusema, tutakufunga miaka 20. Mwizi akasema naomba niongee na mama yangu. Akamwita mama, akasema mama, sogea, sogea nikunongonezee. Aliposogea, sikio, akakata kipande cha sikio. Akasema mama, niliiba kalamu kusema chochote. Mama, niliiba penseli kusema chochote. Niliiba daftari kusema chochote. Sasa dhambi imekomaa. Haya ndio matokeo ya dhambi. Ungenikanya nisingefikia kiasi hiki. Nisingefikia hatua hii. Wakanye watoto, usiwabembeleze mno. Usiogope kuwa adui wa watoto wako. Wakanye, wanyoshe, waonyeshe njia, wanapopagawa wasaidie. Mama huyu tunajifunza jambo la pili kwa mama huyu, tunamsoma mama huyu alikuwa na uvumilivu. Yesu alipompatia jibu, akumpatia jibu akaa kimya, mama akavumilia, akatoka nyuma akaenda mbele, akupokea hapana kama jibu. Usipokee hapana kama jibu. Mwambie jirani yako usipokee hapana kama jibu. Mwambie tena usipokee hapana kama jibu. Mama huyu alivumilia, mvumilivu hula mbivu. Kuna wanawake wengi wanavumilia katika familia. Kuna wanaume wanapiga wake zao, yaani wana falsafa ya kwamba pikipiki haiwashwi, pikipiki haiwashwi ila kwa mjeredi, kwa teke. Yaani mpaka uiwashe pikipiki Lakini kuna pikipiki za kubonyeza upigi teke. Siku hizi kuna button. Unabonyeza button, mambo yanaenda. Kuna mwanamke mmoja aliniambia father, akasema Father Kamugisha, hiki cheti cha ndoa ulichotupatia ni cheti cha ndoa kweli? Akasema ndio, si cheti cha ndoa. Akasema father, una uhakika utupatia cheti cha ndoa? Akasema kwa nini unauliza? Akasema nafikiri father ulitupatia cheti cha ngumi. Cheti cha ngumi. Hiki sio cheti cha ndoa, ni cheti cha ngumi. Yaani mtu anadundwa, mtu anapigwa. Sasa hiki sio cheti cha ndoa, nafikiri ni cheti cha ngumi. Mvumilivu hula, akivumilia sana na kula. Kuna mambo unafika mahali unasema hapa uvumilivu umenishinda, uzalendo umenishinda, nitakula mbovu. Lazima utafute suluhisho ili mambo yaende. Mama huyu alikuwa na uvumilivu. Lakini ngoja nikwambie, unaweza ukaomba Mungu akaa kimya, lakini ngoja nikwambie, Mungu ukiomba akakupatia anakuongezea imani. Asipokupatia anakuzidishia uvumilivu, anakupatia uvumilivu. Na pengine anasema unaweza. Kuna mtu aliota ndoto, Yesu anawasalimia wanawake watatu. Mwanamke wa kwanza akamkumbatia, mwanamke wa pili akampatia mkono, mwanamke wa tatu akampungia mkono hivi. Wakamuuliza Yesu, mbona mwanamke wa kwanza ulimkumbatia? Akasema huyu ana imani, yaani imani yake inalegalega sana, anahitaji kutiwa moyo. Akasema wa pili ana imani, huyu nimempatia mkono, lakini watatu nimempungia tu, huyu ni mvumilivu, ana imani kubwa, Atingishiki, akipata shida yeye anahimili vishindo. Ndio maana nikampungia mkono. Ndivyo hivyo Bwana wetu Yesu Kristo alivyo. Huyu mama akumjibu, alijua ni mama wa imani kubwa, ni mama wa uvumilivu. Sema huyu anayaweza mambo, akumjibu. Akawa tu akaanza mdahalo. Akasema siwezi nikachukua chakula cha watoto nikawapatia mbwa. Nikawapatia mbwa. Palikuwepo na msemo kwamba watu wa mataifa walikuwa wanaita ni mbwa wa kiroho. Yaani wanaemea emea makombo, hawachukui vitu muhimu, amri za Mungu, hawaendi hekaluni, yaani wao ni makombo makombo tu. Wanaambulia makombo. Na huyu mama akasema hata mbwa ula makombo. Hey, mama si akashinda mdaharo, na Yesu Kristo akainua mikono akasema mama, umeshinda, imani yako ni kubwa sana. Mama huyu tunajifunza kwamba alikuwa na fadhila ya unyenyekevu. Yeye akajiita ni mbwa, tena mbwa koko. Neno alilolitumia linamaanisha mbwa koko. Akasema hata na mbwa koko na wenyewe wanapata kitu toka kwa watoto walichokiacha. Mama huyo akawa na mnyenyekevu. Mwambie jirani yako, nyenyekea ule vya watu. Kama ni mwanamke ameolewa, mwambie nyenyekea ule vya mume wako. Mwambie mwanaume, nyenyekea ule vya mke wako. Akatebwa, akatebwa, akatebwe. Jambo la ingine tunajifunza kwa mwanamke, alikuwa na busara. Yesu Kristo anawaita Wayahudi watoto. Uwezo ukachukua chakula cha watoto kawapatia mbwa. Wayahudi ni watoto, watu wa mataifa kawakompea hivyo. Lakini yule bwana mama akasema mabwana, akawaita, anawaita watoto, yeye anaita mabwana. Hiyo ni busara, ni busara katika maisha. Uweni na busara katika maisha. Ukikutana na mtu ambaye kuweni na busara, msalimie. Unakutana hata na polisi amechoka, labda anakusimamisha, unaendesha gari ama una nini, msalimie, ndio busara. Muulize kiongozi, habari yako za shughuli, hongera kwa kazi, kuna kajua, pole sana. Na anaanza kukuchekia. Busara, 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 busara. Busara, busara. Lakini ukienda umenuna, ukienda umefanya nini, busara. Huyu anamuita. Kuna mtu alikuwa anauza viatu, mtu mmoja akaja kununua viatu, alikuwa na mguu mkubwa. Yule anayeuza viatu akumwambia una mguu mkubwa, akasema samahani, naona viatu vyetu ni vidogo. Ndivyo unavyofanya katika maisha. Utukani mguu wa mtu. Unasema viatu vyetu ni vidogo, ingawa na mkubwa kama kitabu cha Abbott, lakini unasema ndiyo busara. Mama huyu alikuwa na busara, alikuwa na busara. Akatebwe akalio, akatebwa akalio. Kuwa na busara hata kwa mume wako, muite mwami, muite baba fulani. Kuwa na busara. Wasome wanaume, kuwa na busara, wasome. Pointi nyingine ambayo tunajifunza kwa mama huyu, alikuwa na upendo, yaani anampenda mtoto wake. Mahangaiko tunaona wakina mama wakiwa wanakula chakula au wakina baba, chakula kibaki kidogo, akaona watoto hawajashiba, mama anaacha, baba anaacha. Si kwamba ameshiba, ni kwa sababu ana upendo na watoto, anawafikiria watoto, anataka awachie. Mliona picha fulani ambayo ilikuwa ni ya swara. Swara ameshambuliwa, ana watoto swara. Sasa watoto wanakimbia na yeye anakimbia, akaona spidi ya watoto ni ndogo, watavamiwa na simba. Mama akasimama, amewatazama watoto wanakimbia, simba wakaanza kumshughulikia. Mama ajitingishi, asikii maumivu, anachokifanya anatazama watoto wake wapotee kwenye kichaka, wasiliwe na simba. Akasema ngoja nipoteze muda wa simba, mimi wanire ili watoto waokoke. Ni picha iko kwenye mtandao. Unaona uchungu wa mama, unaona upendo wa mama. Hiyo ndiyo lazima tuwe nayo katika maisha. Omukazi ojwale rumo omwana ashome, ogende rukunyonyo omwana ashome. Yani vaa pea moja ili mtoto asome. Vaa suruali mbili ili mtoto afanye nini? Asome. Kwa sababu asiposoma Patakuwepo na mahangaiko makubwa huko mbele. Naomba nimalizie. Naomba nimalizie. Mama huyu alikuwa na imani. Aliamini kwamba Yesu atamponya mtoto wake. Ni maombezi. Naomba leo hii muombee watoto wenu. Kuna watoto wenu wako Dar es Salaam, watoto wenu wako Mwanza, watoto wenu wako Mtukula, wako Kampala. Waombee watoto wenu. Sala za wazazi zinasikika sana mbinguni. Mungu anasikiliza baraka na sala za wazazi. Naomba muombee watoto. Ndio maana amri ya 4 inasema waheshimu baba na mama, upate miaka mingi duniani na heri duniani. Upate miaka mingi na heri duniani. Yaani mzazi ana baraka. Waombeni nyinyi watoto, wabariki wazazi, mbariki watoto wenu kwa kuwaombea, kwa kuwatakia mema. Lakini watoto ukianza kuwaita majina paka wa umu, vijibwa vya umu, mbuzi, mtoto anakuwa mbuzi kweli. Kichwa gani hichi kama cha nguruwe? Lakini huenda amepata 0, amepata 5 ya 4, 7 ya 100, 5 ya 100, namba za viatu. Si kwamba hana akili. Huenda kile Mungu alichomjalia wakifundishi shuleni. Shuleni hapa sijaona primary hizi wanafundisha muziki. Huenda ni bonge la musician. Huenda ni bonge la musician, lakini muziki haufundishwi. Kipaji Mungu alichomjalia. Ningependa kumalizia na point moja. Kidogo kinavuta kikubwa. Huyu mama alisema hata mbwa wanakula makombo. Mama aliomba makombo, aliona baki, akasema nipe makombo. Yaani aliomba makombo, Mungu akampatia mkate. Yaani ukiomba kidogo Mungu anakupatia kikubwa, lakini wewe ukitoa Mungu anakupatia kikubwa. Kidogo kinavuta kikubwa. Mwambie jirani yako, kidogo kinavuta kikubwa. Yaani Mungu anataka hicho hicho. Mama akasema, akaona imani yake, akaona kitu, akaomba makombo, Mungu akampatia mkate. Katika maisha Mungu anataka kitu, na ukishatoa kitu kinavuta kikubwa. Napenda niwaambie, juzi juzi nilikuwa nimealikwa kwenye kongamano la Roho Mtakatifu Dar es Salaam. Tulikuwa wawezeshaji watatu watoa mada. Alikuwa ni askofu mstaafu wa jimbo la Arusha, jimbo kuu la Arusha, Askofu Josephat Louis Lebulu. Mwingine aliyekuwa anatoa mada ni mimi, na mwingine aliyekuwa anatoa mada ni Super. Super bahati mbaya anatoka Moshi, lakini ana ulemavu wa miguu. Kwa hiyo anapotoa mada wanamnyanyua, wanamweka kwenye meza, anazungumza vizuri, anakuwa baraka kwa watu, ana upako. Siku moja ameenda Nairobi kutoa semina, akaanza kuelezea ingawa ana ulemavu wa miguu anatembea hivi, lakini Mungu amembariki, kuna mtu amempatia bajaji. Akaanza kuongelea baraka ya bajaji, yaani nusu saa anaongelea baraka ya bajaji. Mama mmoja alikuwa ni mjane, ana Prado, gari zuri jipya Prado. Akajiuliza, kama mtu anatuteka nusu saa anaongelea bajaji, mbona mimi sijaongelea ye Mungu aliyonijalia namna hii? Akaamua kumpatia Prado. Mama ni mjane, ana gari la Prado, gari moja tu, na hana mume, mume wake ameshaaga dunia. Akampatia Prado. Angalia baadaye kilichotokea. Lile Prado wakalitengeneza kusudi ingawa na ulemavu aweze kuliendesha. Siku moja mama huyo alikuwa Nairobi mjini, akakutana na mtalii. Wakazungumza, mtalii wa Marekani alikuwa na shida, mama huyo akamuelekeza. Baadaye wakabadilisha namba, wakawa wanawasiliana, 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 baadaye wakafunga ndoa. Mama huyu anaishi Marekani. Si kwamba alipotoa Prado Mungu alimwacha hivi hivi tu, Mungu akampatia na mwanamume, chukua. Yaani unapotoa kwa Mwenyezi Mungu, Mungu anakubariki. Mungu anafanya makombo yanakuwa mkate, kitu kinavuta vitu. Naomba tumsome mama huyu, tujifunze kwake, lakini tujifunze kuwasoma watu.
Wasome watoto wako, msome mme wako anapenda nini. Wanaume wanapenda kuona kila mara uwe kwenye standard, kila mara ujiweke vizuri, na wanawake wanapenda kusikia. Mpe maneno, mpe shukurani, mwambie umependeza, ndiyo mambo yanaenda. Msome paroko wako. Msome. Msome anapenda nini, anachukia nini. Msome paroko msaidizi. Ndivyo mambo yanaenda. Msome bosi wako kazini. Bila kumsoma mambo hayataenda. Soma mudu yake. Kama ana mudu, hayuko katika mudu nzuri, usimwombe chochote. Muache mpaka atakapokuwa na furaha. Jifunze kusoma watu. Mtu anatoka na matatizo yake, wewe unamuingizia mengine hata kuelewa. Jifunze kuwasoma watu, ndivyo tutaishi pamoja. Tumsifu Yesu Kristo.